Muhuni, wauni tunawajua, si ndio? Asante sana mgeni rasmi, kiongozi wa chama mstaafu ndugu Zitto Zuberi Kabwe na ulioambatana nao viongozi wa kitaifa, viongozi wa mkoa, viongozi wa jimbo, wazee wetu, wananchi wa Tandahimba, asalamu alaikum. Au badala ya kusema Tandahimba niseme Qatar. Wananchi wa Qatar, mambo vipi? Kumbe kweli mko Qatar? Kumbe Qatar siku hizi tunakuja kwa kupita kwenye mavumbi namna ile. Sijapenda. Kataria wapi? Ndio anavyoambia yule bwana, si ndio? Yule bwana muuni kama wauni wengine. Kifupi ni kibaka, yani mwizi. Utatuambiaje tuko Qatar na tuko Tandahimba tunapita kwenye mavumbi na hatujaoga? Nyie mmeoga? Nyie mmeoga? Maji mara moja kwa wiki unaogaje? Maji mara moja baada ya miezi 6 unaogaje? Sasa ndugu zangu, kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Shangazi wa Mtwara Halima Yusuf na Balang'anya, mjumbe wa kamati kuu taifa ACT Wazalendo. Ndugu zangu, mimi najua mimi ni mwenyeji kiasi wa Tandahimba, nina historia na Tandahimba. Tandahimba ni asili yangu, napafahamu sana chimbuko langu, na najua katika changamoto nyingi zinazotukumba wanatandahimba ni pamoja na maji. Sisi maji yetu ni ya kurina au tuseme ya kutegesha kupitia mvua, si ndio? Lakini kwa mwaka tuna msimu mmoja wa mvua, sisi tunaitaga kifuku. Sijui wengine wanahitaji. Sisi tunaita kifuku, eh? Kifuku ni kimoja. Maji yale tunayoyatega tunachimba visima kwa ajili ya kuvihifadhi. Ndugu Zitto Kabwe, yani huku Tandahimba kabla hujajenga nyumba, ukishapata tu kiwanja, kitu cha kwanza ni kuchimba kisima. Uongo kweli? Yaani kabla hujafikiria pa kulala, inabidi kwanza uchimbe kisima, uweke gata kwenye ujenzi ili maji ya mvua yaingie, angalau upate kuishi. Hayo ndiyo maisha yetu. Lakini hivi visima hatuchimbi bure na wala hatuchimbi kwa mikono. Kisima cha gharama ya chini kabisa ni shilingi 500,000. Uongo kweli?
Kweli.
Umekosa, umekosa, umekosa. Kisima ni 500,000, lakini visima vinaenda mpaka 1,000,000. Hebu niambie, kwa korosho ya 1,200,000, kwa pembejeo zisizoeleweka, kwa mbolea feki, tunapataje 1,000,000? Tunapataje 500,000 ya kuchimba kisima? Unapata wapi 1,000,000 ya kuchimba kisima? Tukaja tukadanganywa hapa, tukaambiwa kuna mradi wa Makonde. Mnaujua? Nyie mmewahi kusikia mradi wa Makonde? Sasa kama hamjawahi kuusikia, kuna mradi wa Makonde. Mradi huu lengo lake ilikuwa ni wa kuwapatia maji wanatandahimba. Huu mradi jamani ulizinduliwa siku ya Mwenge, uongo kweli? Tangu umezinduliwa maji yametoka mara ngapi? Mara moja, na ni siku hiyo ya Mwenge pekee. Tangia hapo mabomba mheshimiwa makavu, hakuna maji, hakuna kisingizio chochote cha asili ya maji kwamba angalau hapa maji yanatokaga mara moja kwa mwezi. Lakini tunao viongozi wa CCM, tuna mbunge hapa aliye makambi akahamia CCM, tunamjua, tunaishi naye, na ndiye huyo anatuambia Tandahimba panafanana na Qatar, sijui Dubai. Tumemchoka. Tumemchoka, na mwambieni hatumtaki, na tutaonyesha kwa vitendo Oktoba kwa kupiga kura na kulinda kura. Ndugu yangu Zitto Kabwe, Katani akisimama bungeni hajawahi kuongelea swala la maji. Akisimama bungeni hajawahi kuonesha kwamba wanatandahimba wana shida ya maji. Lakini sisi ACT Wazalendo tunasemaje? Aende mmoja, waende wawili, waende 10, tutaisemea Tandahimba. Na Tandahimba hii baada ya ACT Wazalendo kupata uwakilishi wa madiwani, kupata uwakilishi wa kiti cha mbunge kwa jimbo hili kupitia ACT Wazalendo, maji yatatoka. Kule Makonde ambako wao wameshindwa, sisi tutapambana, na ni sera yetu kusaidia wakazi.
Tanzania wakiwemo wa jimbo la Tandahimba kupata huduma za kijamii zikiwemo maji, na Tandahimba maji yatatoka. ACT Wazalendo. Mheshimiwa Zitto Kabwe, Tandahimba pamoja na changamoto zingine, lakini pia tuna shida ya barabara. Nadhani tunapofika umejionea mwenyewe. Hii barabara tangu tupate uhuru miaka 65 mpaka leo inayoitwa wilaya haina barabara ya lami. Aibu sio aibu?
Aibu.
Mji huu mtu akipita hapa barabarani hawezi kusema kama ni makao makuu ya wilaya. Uongo? Panafanana kama sio kijiji, sijui ni kitu gani kingine labda tuite. Barabara ni vumbi, barabara ni mbovu, na ndio barabara hii inatajirisha nchi kupitia korosho ambazo zinapatikana kwa wingi hapa Tandahimba. Uongo kweli? Ndugu yangu kiongozi wa chama mstaafu, wana Tandahimba, naomba niwaambie kitu kimoja. Mimi najua sisi wana Tandahimba ni watu wa mageuzi. Tulishawahi kujaribu kupitia Katani na tunaweza kufanya tena kwa sababu tunazo sababu za kufanya hivyo. Tunapigania maendeleo yetu, tunapigania maslahi yetu, tunapigania maisha. Siasa hii ni maisha na tuko nayo. Tutapambana kuhakikisha Oktoba tunalinda kura zetu na Katani hapa hapindui. Wanatandaimba, mimi najua tunayo mikopo kama ambavyo maeneo mengi ya Tanzania yalibajetiwa mikopo ile ya 10%. Wenzangu mmepata? Naambiwa hapa kupata mkopo ni lazima uwe na kadi ya CCM. Ukitaka mkopo unabadilishana na kadi ya CCM, onesha kadi upate mkopo. Kweli? Pesa zile zilitengwa kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye makundi maalum, lakini tunavyoongea zimekuwa za kifamilia ama za kindugu. Hapa nikisimamisha mtu mmoja niambie kama alipata mkopo, yupo? Hakuna mtu ambaye alipata mikopo. Lakini ndugu zangu, mikopo ilitolewa. Mikopo ilitolewa katika milioni, pesa zilizotengwa kwa ajili ya mikopo jumla yake kuu ilikuwa ni milioni 192. Milioni 100, sijui mmesikia vizuri, milioni 192 ambayo ilikuwa wananchi wa Tandahimba wanufaike nayo. Lakini kwenye milioni 192, milioni 53 hazikufika kabisa, na milioni 139 zilizofika ndio wamepata wale wenzangu na mimi wa kijani na njano. Kwa ujumla wake sasa, pesa zote za mikopo kwa miaka hii mitano zilikuwa milioni 693, lakini mpaka sasa milioni 640 hazijarejeshwa. Sijui mnanielewa hapo? Kwamba pamoja na nyinyi mmekosa, wamepeana kindugu lakini hawajarejesha. Kiongozi wa chama mstaafu, sisi ACT Wazalendo tunajali watu wa namna zote. Tunayo sera ya jinsia, tunathamini wanawake, na hapa pamoja na mimi tumeambatana na mwenyekiti wa wanawake, mtamsikia. Lakini pia tunathamini vijana, ikiwemo wao kujikwamua, na zaidi ya yote tunathamini makundi maalum. Sisi tunasema hivi, tupeni nafasi tuwaoneshe kwamba taifa ni la wote na maslahi, taifa ni la wote na maslahi.
Ya wote. Ya wote.
Kila rasilimali, kila kinachokusanywa ni kodi zetu, ni jasho letu, ni nguvu zetu, tutakigawana sawa kama Watanzania. Ndugu zangu wa Tandahimba, nawashukuru sana, niwaombe sana mtuunge mkono. Kuna wagombea wetu wa ACT Wazalendo kwa ngazi ya ubunge. Yeyote atakayebahatika mumpe kura zenu, muwasimamie, wapambane, lakini pia muwape madiwani wa ACT Wazalendo. Kubwa kuliko yote ni hatuishi kupiga kura. Tutapiga kura zetu na tutazilinda kura zetu na mshindi atatangazwa. ACT Wazalendo.